Okay, unahisi diasporas mmefanya enough kwa kugawa maarifa ambayo mnayapata nje kwa ujumla wenu? Najua umeniambia Marekani na nini, unahisi tuna connection nzuri na watu wa ndani, tunagawana vizuri ujuzi ambao mnaupata nje?
Bado. Bado kuna gap kubwa sana ambao lina nani.
Unahisi kwa nini?
Kitu cha kwanza ni watu fikra za nyumbani, kwa sababu mtu unapokuwa unamwambia hata Watanzania ambao tunakutana huku, nimekutana na Mtanzania mmoja na nasikia kwamba kuna Watanzania wengi, bado sijafanikiwa kwenda kuonana nao kwa sababu naambia wako chuo afu akipo mbali napoishi. Unakutana na Mtanzania mwenzako, unajaribu kumsaidia. Unapokuwa unaongea naye bado tuna ile hali ya kuangaliana, kudharauliana, umeelewa? Unakuona yes.
Oh, yeah.
Unakuwa unamwambia, "Hey, uko shule?" Yes, au anakujudge before hata hujazungumza, kwa sababu mimi nimekutana nao wananiambia, "Ah, na wewe unasoma?" Nikamwambia, "Ah, hapana, sisomi, nipo tu kikazi." "Ah, unapiga mishemishe zako?" Nikamwambia, "No." Unajua bado ile yani tunashindwa kuseize opportunity unapokutana nazo. Sawa.
Okay, we ni mtu mwingine unaniambia kwamba Tanzania na vijana wa Kitanzania tuna issue ya attitude, mitazamo yetu bado ni hasi towards maisha.
Of course, na hiyo kama nilivyozungumza mwanzo kuhusu shule zetu ni nzuri, sikatai, lakini tuna miss mentor. Hatuna viongozi ambao wanatupa maisha baada ya shule. Hatuna viongozi ambao wanatupa namna chances za kuseize opportunities. Umeelewa?
Yeah.
Mimi wakati nipo Tanzania nilipata bahati ya kupata scholarship ya British Council, ilikuwa ni BG scholarship. Kuna dada ambaye alikuwa ananifanyia interview, bahati mbaya sana nimemsahau jina sahizi, lakini alizungumza kitu muhimu sana, hasa hasa swala la kuseize opportunity. Nafikiri maneno yake pia yalinisaidia mimi kuweza ku progress mpaka leo hii.
Yeah.
Sawa.
Alisemaje?
Alisema lazima ujue namna ya ku seize moment, especially unapokuwa umekaa katika chumba cha watu tofauti tofauti, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye chumba usijue humu yupo nani, ushaelewa? The way unavyo behave katika kile chumba na jinsi ambavyo unakuwa una seek information na jinsi ambavyo unakuwa unajiuza regardless, kwa sababu it doesn't cost you much kuzungumza what you need, kujaribu kutaka kujua jirani yako ana shughuli gani bila kumjudge first, kwa sababu the first thing is unamuuliza, unaendeleaje, unafanya nini kwenye maisha na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mtu atakwambia maybe mimi ni manager ama mimi ninafanya biashara hii, mimi nafanya kitu kile. Kama unahisi kinakufaa, you progress from there. Kama unahisi hakikufai, unaachana nacho. Ushasoma. So vitu kama hivyo hatuna, yani ni wachache sana ambao wana uwezo wa kufanya hizo shughuli.
Yeah.